So kuna muda bwana, tamaa inaweza kufanya ukakosa vitu vyote muhimu ambavyo ulikuwa unatamani uweze kuviachieve kwenye maisha yako. Sasa ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho kwenye movie yetu ya leo inaitwa I Am Sorry, alafu utaelewa namaanisha kitu gani hapa. Lakini kabla tujaanza na kupa taarifa kwamba wanaotupa mashavu siku ya leo ni Helabet ambao wanakuambia mikwanja ni kila dakika unapoweza kubet na Helabet kupitia website yao ya www.helabet.co.tz. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unajisajili na Helabet, hakikisha unatumia promo code ya MovieBet, kwa sababu ukitumia hiyo promo code utarudishiwa asilimia mpaka 20 ya pesa ambayo unaweka kubetia. Yani ile pesa ambayo unaweka kubetia kabla ya kushinda, utarudishiwa asilimia mpaka 20 kama utaweza kutabiri mechi na utashinda. So unaweza kuona ni easy kabisa sasa hivi kutengeneza mkwanja na Helabet, so kazi ni kwako. Sasa tunaanza movie yetu ya leo kama ifuatavyo. Picha yetu inaanza hivi, inamuonyesha huyu dada anaitwa Juliet na alikuwa na mpenzi wake huyu jamaa yetu anaitwa Alex. Walikuwa wanapata zao dina hapo kama unavyoona, wana furaha kweli kweli. Sasa jamaa yetu alikuwa na lengo fulani hivi kwa huyu binti. Sasa wamerudi nyumbani, demu anajiandaa, anasema nimeenjoy sana siku ya leo. Wanajiandaa kwenda kulala hapa, lakini mshikaji akawa amepiga zake goti bila demu kujua, akawa amefungua huo mkebe wa pete hapo na anamuonyesha demu kwamba anahitaji kumvalisha pete ya uchumba na ikiwezekana mbeleni amuoe. So demu bana anashtuka hapa, anasema kwamba hey, hichi kitu ambacho sijategemea kabisa, kumbe lengo lako lilikuwa ni hili. Jamaa yetu anasema kwamba nimeona wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa na mimi kwenye maisha yangu, kwa hiyo naomba ukubali, utaweza kunioa. Dem bila kipingamizi akaamua kusema ndio, naweza nikawa mke wako in the future. So akawa amevalishwa hapo pete ya uchumba na mambo yakawa fresh kabisa. Tunaona baadaye hapa umelala, demu alikuwa amelala hapa, lakini simu ya demu ilivyoita ilikuwa na wasiwasi sana. Akawa amepokea hiyo simu na akawa anajaribu kujiondoa kwenye hicho kitanda hapo, yani kumwepusha jamaa asisikie maongezi ambayo alitaka kuongea hapa. So ameenda mpaka sebuleni akawa anaongea na hii simu, alikuwa anaongea na mshikaji mmoja anaitwa Chief. Chief anasema kwamba mbona unaepuka sasa hivi, yani uonane na mimi mara kwa mara, kwa nini afu simu zangu upokei? Nikija unapoishi hauonekani, kwa hiyo niambie tatizo ni nini? Demu anasema kwamba nilikuwa tu busy na mambo fulani, lakini nitakuwa sawa na tutaonana. So tunaona kwamba huyu dem kumbe alikuwa na mwanaume mwingine ambaye anaitwa Chief. Sasa tutamfahamu zaidi Chief ni nani. So leo tunamuona mshikaji wetu hapa akawa amekuja kwenye apartment ambayo anakaa yeye pamoja na mshikaji wake. So amemleta girlfriend wake hapa ambaye ni huyu Juliet, amemleta kwa mshikaji wake aweze kufahamiana. So anamtambulisha hapa kwamba wewe huyu hapa ndo pisi yangu, na in the future atakuwa mke wangu. Jamaa ambaye ni rafiki wa mshikaji anasema okay, karibu sana shemeji bwana, hapa ndo tunapo chill mimi na mshikaji. So demu akawa amefurahi kupajua kwa mpenzi wake ambaye ni huyu jamaa yetu Alex. Sasa dem baadaye ameenda kwa mashosti zake wawili hawa, wanaonekana ni wambea sana. So amekuja kuwapa taarifa kwamba mshikaji wangu amenivalisha pete ya uchumba kama mnavyoona. Marafiki zake wakawa wanasema hey, hongera sana bwana. Ni wanaume wachache sasa hivi wanawavalisha watu pete za uchumba. So umepata bahati kinoma noma. Basi dem akawa anafurahi hapo, lakini ghafla inaingia simu ya yule jamaa yetu ambaye ni Chief. Anampigia anamwambia kwamba anahitaji kukuona. So naomba uweze kusogea maeneo niliyopo, yani aende kwa Chief. So hapa anamwambia marafiki zake kwamba Chief anahitaji kuniona, kwa hiyo inabidi tu niende nikaonane naye. Marafiki zake wanasema okay, inabidi tuende kuonana naye na umsikize anasemaje. Kumbe hawa marafiki zake pia wanamfahamu Chief, yani wanafahamu kabisa huyu demu ana mwanaume mwingine, lakini amevalishwa pete ya uchumba na mwanaume mwingine. So alivyoondoka hapa marafiki zake wakasema huyu dada ana bahati, kwani kitu gani ambacho sisi tukifanye yeye anakifanya? Mbona yeye anapata bahati sana? Yani amevalishwa pete ya uchumba alafu bado ana mwanaume mwingine ambaye ana pesa, anamhudumia na anampenda kweli kweli. Yani huyo Chief ni mtu ambaye ana pesa. So mashosti zake ni kama wanamuonea wivu rafiki yao. So hapa tunamuona Juliet ameenda kwa Chief na tunamuona anaongea naye hapa. Chief anasema kwamba mbona sasa hivi unanikimbia sana, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Basi demu anasema kwamba hapana, mimi sikukimbii, sema kuna mambo tu yananifanya na kuwa busy. Tunamuona Chief ni jamaa fulani age imeenda, lakini pia kama unavyomuona ni jamaa na sura fulani personal sana, lakini anamwaga michuzi kwa demu sio poa. Sasa tunamuona hapa demu anajitetea kwa Chief kwamba kuna mambo yanambana, lakini ukweli ni kwamba ameshapata boyfriend mwingine kijana ambaye anamkubali zaidi. Yani ni kwamba sasa hivi anakula zake pesa kutokea kwa Chief, lakini anakula na huyu boyfriend wake mpya ambaye inaonekana ana maisha fulani tu ya kawaida sana. So baadaye namuona demu amerudi nyumbani na anamuona jamaa yake ambaye ni Alex, yani yule mtu ambaye amevalisha pete ya uchumba anachezea simu yake. Jamaa alikuwa anacheza game na dem ile ni simu ambayo Chief anampigiaga muda wote. So akawa na wasiwasi sana kama kuna message inaweza ikaingia pale afu mshikaji akaiona ikawa ni msala mwingine, kwa sababu jamaa ana malengo ya kumuoa dem na dem anataka kuolewa sasa hivi na anampenda sana huyu mshikaji. Hapa akamwambia Alex kwamba naomba hiyo simu haina charge, inabidi ni charge. Jamaa yetu akasema nishaichaji muda mrefu, niliona haina charge. So hapa naendelea na hii game inani stress sana. Dem akasema alafu Simu na mimi nipo hapa, inabidi uachane na mambo ya simu alafu twende hivi nikakuonyeshe kitu. Akawa anasema twende chumbani. Basi jamaa akawa amechukuliwa kidesign hiyo hapo, yani kama vile demu akawa amemteka jamaa ili aachane na simu aweze kudeal na yeye, kwa sababu alikuwa anaogopa simu yake inaweza kaingia kitu chochote na jamaa akaona. Basi wakawa wamepanda zao juu kuendelea mambo yao. Basi hapa tunakuja kumuona mshikaji wetu alikuwa anapiga story na dem baadaye, na anamwambia sasa mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Anamwambia kwamba kuna kitu ambacho kinanipa mawazo sana. Unajua pale nakaa kwa mshikaji wangu, alafu mwisho wa siku inakuwa haileti picha nzuri na wewe ukiwa unakuja pale. Kwa hiyo sasa hivi mimi nahitaji kuwa na apartment yangu mwenyewe, yani ukija pale nyumbani uwe comfortable, usio na mawazo kuhusiana na mshikaji ambaye nakaa naye pale. So demu akamwambia kwamba hicho ndio kitu ambacho kinakufanya uwe na mawazo hivi. Hapana bwana, alafu mbona mimi sijali hivyo vitu, na kama inawezekana njoo ukae na mimi hapa kwa sababu nakaa mwenyewe. So jamaa yetu akasema unataka watu wanifikirie vipi? Yani waone kama mimi sio mwanaume wa ukweli, yani nakaa kwa mwanamke. Demu akasema hapana, usijali kuhusiana na watu, na mimi nakufahamu kwamba ni mwanaume ambaye unajituma, so tutapambana wenyewe, utapata nyumba ambayo unahitaji, ila kwa sasa hivi kama unaona kama kule haupo comfortable, inabidi uje ukae na mimi basi hapa. Basi jamaa yetu akawa amechukulia hiyo hapo kama ni issue ambayo demu ameongea, amejicommit, yani anampenda sana. Akana kuja kumwambia mshikaji wake hapa baadaye kwamba oya, demu ameniambia nikakae naye, hichi ni kitu ambacho unakionaje? Jamaa wake akamwambia kwamba oya, inaonekana demu anakupenda kinoma, basi kama vipi nenda kakae naye, kwa sababu mpaka mwanamke anakwambia uende ukae kwake, ina maana ni mtu ambaye amekupenda kweli kweli. Basi jamaa yetu Alex akasema ila kweli itabidi tu niende nikakae kwa demu afu tuone maisha mengine yanakuaje. Huko tunakuja kumuona Chief alikuwa amekuja kumtembelea leo Juliet nyumbani kwake, kwa sababu simu zake alikuwa shiki kabisa. Basi amekuja hapa Juliet pamoja na marafiki zake wawili wale walikuwa wanatoka zao out. Sasa wakati anashuka kwenye ngazi akamuona kwa mbali huyu jamaa yetu Chief. So Juliet akaamua kupandisha juu na kujificha. Hawa marafiki zake wawili wakaenda kuzuga pale, wakasema kwamba Chief vipi? Chief akasema safi, rafiki yenu yuko wapi? Mbona nampigia simu ashiki simu zangu siku hizi? Basi marafiki zake wakasema kwamba amekuwa yuko busy sana na siku mbili tatu hajamuona nyumbani, kwani kuna kitu chochote? Chief akasema hamna, nataka tu nimuone, nimemisi. Basi marafiki zake akasema tutafikisha hii taarifa, tutamwambia kwamba ulikuja kumtafuta. Jamaa yetu akasema sawa, mtanifikishia ujumbe. Basi unafahamu Chief ni mtu ambaye mwenye na pesa zake, so mademu akaanza kujilimbwasa hapa ili jamaa atoe mchuzi. Kweli jamaa yetu akaingia mfukoni akawapa pesa, wakafurahi sana. Basi tunakuja kumuona Juliet baada ya Chief kuondoka, akaungana na marafiki zake na wakawa wanatoka out. So leo baadaye tena tutakuja kumuona mshikaji wetu hapa alikuwa anaingia kwenye nyumba hii ya Juliet ambayo anakaa naye, na Juliet alikuwa anaongea na simu na huyu Chief, umeona? So simu ambayo alikuwa anamwambia kwamba ndatenga siku afu nije kuonana na wewe tuweze kuongea zaidi, maana kuna vitu ambavyo haviko sawa ambavyo wewe huvielewi. Jamaa wetu akawa anasikia pale hizi conversations za huyu dem pamoja na huyo mtu ambaye anaongea naye kwenye simu, yani Chief. So jamaa wetu akawa amesikia vitu ambavyo hajavielewa, lakini akakausha. So demu akaja kugeuka na kuja kumuona mshikaji. Demu akamwambia kwamba ulikuwa umesimama hapa muda gani? Muda mrefu. Jamaa wetu akasema hamna, sio muda mrefu sana. So Juliet hapa ni kama vile alikuwa anahofia kama mshikaji atakuwa amesikia conversation zake na Chief. Basi tunaona hapa siku imepinduka na huyu demu ameenda kwa marafiki zake, akawa anapiga nao story kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, yani kwamba Chief anahitaji kuweza kuendelea naye kwenye mahusiano, lakini demu anahitaji kuwa na mwanaume ambaye anataka kumuoa baadaye ambaye ni Alex. So hapa amekuja kuambia rafiki zake kwamba anahitaji kuweza kuvunja mahusiano na Chief, lakini marafiki zake wanamwambia kwamba unavunjaje mahusiano na Chief ingalia kuwa Chief ni mtu ambaye anakutengenezea maisha yako, yani ile nyumba unayokaa ni ya Chief, lakini pia hata hizo pesa unazotumia ni za Chief. Kwa hiyo inabidi ujiongeze hapo, uangalie upande wa pili ambao unataka kuingia. Je, kuna pesa kama unazozipata upande mwingine? Yani kwa Chief kuna pesa na anahudumiwa vizuri, lakini kwa Alex, Alex ni kama mwanaume fulani ambaye yeye pia ndo anahudumiwa na huyu dem. So marafiki zako wanamwambia kwamba jiangalie, sio unaenda kupoteza upande sahihi, unaenda kwenye upande ambao ni wa mateso, kwa sababu ukiachana Chief atachukua nyumba yake, atachukua kila kitu, mwisho wa siku utabaki na huyo boy wako ambaye hana chochote. So kama unakumbuka, Juliet kuna siku alimpigia simu Chief na akamweleza kwamba anahitaji kuvunja mahusiano na sasa hivi kuna mwanaume amempata ambaye anataka kumuoa na mambo mengine yaendelee, yani waache mahusiano ambayo wanao yeye pamoja na Chief. Kumbuka kwamba Chief ni mtu ambaye ametengeneza maisha ya huyu dem mpaka ameonekana mrembo kiasi hicho, anaonekana ni mdem fulani classic. Kwa Chief akawa na complain kwamba kwa nini unataka kufanya hivi, yani kwa nini mwanaume gani ambaye anataka kufanyia hivi mpaka unisahau mimi? So baada ya Juliet kuambiwa na rafiki zake kwamba Chief ni mtu ambaye amekupa maisha na ukiondoka kwenye maisha yake basi vile vitu vyake atachukua. Leo tunamuona ameenda kwa Chief mwenyewe akaanza kumuomba msamaha Chief kwamba naomba unisamee na kitu ambacho nilikiongea kwenye simu kama kilikukwaza sana, naomba uweze kunisamee na niko tayari kuendelea na wewe. Basi Chief hapa tunamuona amefurahi baada ya kusikia demu ameongea hivyo na akamwambia umeniambia unataka kufunga ndoa na mshikaji, basi freshi. Kabla ya Kuweza kufunga ndoa kuna zawadi nataka nikupe. Kwa hiyo twende nikakuonyesha hiyo zawadi yako. So chief ni kama amekubali kwamba yeye atakuwa sugar daddy tu, alafu jamaa atakuwa na mme wake, yani atakuwa mke wa mtu. So unamuona leo hapa chief amembeba demo, amempeleka nje, amemuonyesha gari, unaambiwa Range hiyo hapo mpya kabisa. Chief amempatia kama zawadi huyu dem, yani kwamba ni ile tunasemaga zawadi ya mwanzo kabla ya harusi, na akampatia pia cheki ya 20 million naira huyu mwanamke kwa ajili tu ya kuweza kuandaa harusi yao. So ni kama jamaa akawa anataka kuihudumia hiyo harusi yenyewe ambayo demu anataka kuifunga na mshikaji. So demu hapa akawa amefurahi sana na anamkumbatia chifu na mbusu. Inaonekana kabisa kwamba mwanamke bwana ni pesa, inabidi tu umpatie pesa kwa sababu hajawahi fanyiwa hivi yule mshikaji wake. Ni chifu ameonekana amechukua point nyingi sana kwa demu, na hapa inaonyesha kabisa kwamba itakuwa ni ngumu kuweza kuachana na chief. Basi amerudi leo nyumbani kwa rafiki zake, rafiki zake wanaona lile gari jipya, anasema angalia, huu ni mkoko wangu mpya sasa hivi, hakuna tena kubolt, hakuna kuita taxi. Basi mademu pia wakawa wanafurahi hapa, wana snap, wanachukua picha hapa, wanasema hongera sana kwa kupata ndinga kali kama hii hapa. Sasa hivi yani tuna cruise tu mjini, yani hakuna mambo ya kuweza kuita Uber na vitu kama hivyo hapo. Basi hapa kwa ndani unapiga story, anasema umeona sasa girl, haya ndo mambo yani chief hivi ndio vitu ambavyo anaweza kufanyia ambavyo Alex hawezi kufanyia. Basi endelea kustika hapo hapo. Basi demo akawa anajiuliza anasema lakini hili gari naenda kumwambia Alex nimelitoa wapi? Lakini pia achana hili gari. Hizi 20 million naira naweza kumwambia Alex nimezipata wapi? Mademo akamwambia kwamba usijali, hizo pesa ziweke kwenye account. Ziweke pembeni tu, Alex asizifahamu, zitawasaidia baadaye. Lakini pia hilo gari unaweza kaliacha hapa mpaka siku ambayo unaweza kupata idea ya kumwambia gari umelitoa wapi. Basi demo akawa accept haya mambo yote na wakakubaliana hivyo. Sasa leo pamekucha, baada ya kurudi nyumbani anakuja kukutana na sura ya Alex ikiwa na hasira sana. Alex akasema nataka uniambie ukweli, usinifiche hata kitu kidogo. Basi akamuonyesha zile video ambazo marafiki zake walikuwa wanajisnap siku ya jana, na akamwambia hili ni gari ambayo inaonekana kabisa ni la kwako. Niambie, na hii ni cheki ya 20 million naira, umeitoa wapi? Hem, nieleze ukweli, usinifiche hata kidogo. Basi demo akawa ni kama vile anaogopa ogopa kuongea hapa. Basi Alex akawa amekaza, yani amenuna, yani kwamba inabidi uniambie hizi pesa umezitoa wapi kabla sijakasirika zaidi. Basi baadaye Juliet ameenda kwa rafiki zake na akawaambia kwamba Alex amefind out kitu ambacho alikuwa akikificha, yani zile video zimewachoma. Basi marafiki zake wakamwambia mwambie ukweli kwa sababu kuna maisha umeyapitia kabla ya kukutana naye, na huyu chief amekusaidia sana kwenye maisha yako, inabidi tu umwambie ukweli aelewe kwamba ni nani amekupatia hivyo vitu, na by the way hizo ni zawadi tu, haujapatiwa na mwanaume ambaye uko naye. Atakuelewa wewe, mueleze tu. Basi kweli tunamuona hapa Juliet leo amerudi nyumbani akaanza kumwambia ukweli Alex kuhusiana na maisha yake ya zamani. Unaambia kwamba Juliet alikuwa na boyfriend mmoja ambaye alikuwa anampenda sana, na siku ambayo alienda kumsalimia huyu boyfriend wake alikuta yuko na mwanamke mwingine hapo kwake. So akawa anajitambulisha na anamuuliza yule boyfriend wake kwamba huyu ni mwanamke gani ambaye ametoka naye ndani. Basi jamaa yetu akawa anamjibu kwa dharau, akamwambia kwanza wewe ni nani? Mbona mimi sikufahamu? Basi hapa Juliet akawa anashangaa kwamba boyfriend wake eti amejifanya kama amfahamu. Umeona? So yule pia akawa anashangaa anasema wewe dada, kama umekosea njia, inabidi tu uendelee na safari yako kwa sababu usiingie kwenye maisha ya watu afu ka act kama kichaa, wengine ni vichaa zaidi yako. Basi hapa akawa anataka kuanzisha ugomvi na huyu jamaa ambaye alikuwa ni boyfriend wa Juliet, hapa ana act kama sio mtu ambaye anamjua Juliet. Akamwambia yule girlfriend wake kwamba ingia kwenye gari. Umeona? Baada ya yule kuingia kwenye gari akaanza kumueleza Juliet ukweli kwamba sasa hivi mama, nime move on, nimefunga milango yako, yani endelea na maisha yako mengine kwa sababu tayari mimi nishapata mwanamke ambaye ana uwezo, at least anaweza akanihudumia na vitu kama hivyo hapo. Wewe ni mwanamke ambaye upo tu na maisha yako ya kawaida, kwa hiyo inabidi tu ukubali kwamba maisha mengine endelee na maisha yako mengine, utafuta mwanaume ambaye unaendana naye, lakini kwa sasa hivi mimi sikuhitaji kwenye maisha yangu. So kumbe Juliet alikuwa na boyfriend, lakini boyfriend alimwacha kwa sababu ya muonekano wake, lakini pia kutokuwa na michuzi, yani pesa. So ni kitu ambacho alikuwa anaendelea kusimuliwa jamaa yetu hapa Alex, yani kwamba kuna maisha ambayo demu aliyapitia. Lakini pia ukiangalia upande wa pili alipokuwa anaishi mwenye nyumba yake ama mjomba wake ambaye alikuwa anamuita mjomba, so anamfukuza hapa. Tunamuona hii ni story inaendelea kwamba hahitaji tena kumuona kwenye hii nyumba kwa sababu ya maisha ambayo anayapitia, yani kwamba kuna vitu alikuwa havifanyi vizuri kwa huyu mzee. Kwa hiyo huyu mzee pia akamfukuza kwenye hii nyumba ambayo alikuwa amepanga. So demu alikuwa na mawazo sana, na tunamuona siku ya leo alikuwa anatembea karibu na barabara na alitaka mpaka kugongwa na gari kwa sababu alikuwa na mawazo. Hii Range nyeupe ilipaki pembeni na jamaa yetu ambaye alikuwa ni chief sasa akawa ameshuka, anamwambia demu, uko fresh, mbona kama una mawazo sana, uko sawa kabisa? Demu akasema niko sawa. Chief akamwambia kwamba unaonekana una mawazo, hebu twende kwenye gari alafu unieleze kitu gani ambacho kinaendelea. Akamuuliza kwanza umekula? Demu akasema sijala. Basi chief akawa amechukua point pale, akawa amempandisha kwenye gari yake na akampeleka nyumbani kwake, akampakulia chakula kizuri. Demu anaonekana ni mzuri sana lakini hana matunzo tu. So jamaa yetu chief akawa amemtazama ule dem sana. Demu alikuwa anakula, anakula, yani kama ni mtu ambaye hajaona chakula kwa siku tatu, anakula sana.
Jamaa yetu akawa amesogea pale karibu, demu akasema naomba unisamee kama nakula vibaya kwa sababu sijaona chakula, yani sijapata chakula proper kama hiki hapa kwa siku kadhaa, kwa hiyo naomba uweze kunivumilia tu. Jamaa yetu akasema hamna shida, wewe kula. Akawa amekula pale, na baada ya kumaliza kula akawa amempeleka kwenye chumba chake, akamwambia hichi ni chumba chako, utakuwa unakaa. Kama uliniambia huna sehemu ya kukaa, basi hii ni sehemu ambayo utakuwa una chill sasa hivi. Ni sehemu nzuri sana ukiangalia pale, ni nyumbani kwa chifu hapo hapo. So demu akawa amefurahi sana na akasema kwamba haya ni maisha gani ambayo yani Mungu amenipatia bahati gani hii hapa, kwa sababu nilikuwa sina pa kwenda, nina mawazo sana. Akawa amefurahi sana. Baada ya siku kadhaa kupita, chifu akawa amemnunulia nyumba mpya kabisa huyu dem, akawa amemuonyesha hii siku kwamba hii ni nyumba yako mpya, utakuwa unakaa hapa. Demu aamini, unaambiwa. Na yote haya chifu anayafanya kumtongoza dem, akawa amemfanyia tu kama anamsaidia. So demu hapa anafurahi sana, anaangalia mjengo wake mpya, anatazama, anamwambia naweza nikapanda juu nikaangalie. Jamaa anasema yes, relax, hii ni nyumba yako, nenda katazame mama. So unaona hapa demu akawa ameenjoy sana, anapelekwa shopping na mambo kama hayo hapo. Yani chifu anamfanyia vitu hivi dem, lakini hajamtongoza wala hajamuonyesha dalili yoyote ya kumtaka. Basi leo huyu Juliet akiwa na rafiki zake hapa nyumbani akawa anamwambia kwamba haya ni maisha ambayo sasa hivi naishi mimi. Rafiki zake wakamwambia una bahati bwana, umepata mwanaume anakufanyia haya yote, inabidi sana wewe umtreat vizuri, yani umpe mapenzi ya kweli kweli. Juliet akasema mapenzi gani wakati jamaa amefanya kwa upendo tu, yani mimi sipo kwenye mahusiano naye. Marafiki zake wakamwambia acha ujinga, yani mwanaume anakufanyia haya mambo yote unategemea mpaka dakika hii hapa kutongoze? Jiongeze tu. Huyu ni mwanaume ambaye tayari anakupenda, kwa hiyo jiongeze, usitegemea kuambia wakati kuna vitu vingi na kuonyesha kabisa kwamba tayari amekuweka kwenye moyo wake. Basi kweli unaambia Juliet akajiongeza, akaona kweli itawezekana huyu mwanaume atakuwa ananipenda. So amekaa usiku kucha anawaza kwamba kweli itakuwa chief ananipenda. Amewaza, amefikiria, akaona yes, hii ina make sense. So leo ameenda kwa chief na akamwambia kwamba chief, leo kuna kitu ambacho nataka nikupe special sana kwa sababu umenifanyia mambo mengi na nataka kama vile nikushukuru kwa mambo ambayo umenifanyia. Basi chief akaelewa tu kwamba udem naye ameshaelewa kitu gani ambacho mimi nakihitaji. So wakawa wamepanda zao chumbani na wamepeana mapenzi. Sasa story inaendelea kwa Alex, yani anaendelea kusimuliwa kitu ambacho Juliet amepitia kwenye maisha yake. So jamaa yetu Alex akawa ameelewa baada ya kusikia story na akamwambia kwamba sawa, nimekuelewa na yote uliyoyapitia nimeyasikia, lakini kitu ambacho nakutaka sasa hivi ni kwamba nahitaji urudishe lile gari ambalo umepatiwa na huyo chief, lakini pia urudishe zile 20 million naira kwa huyo chief. Sasa Juliet akawa anashangaa, anasema zile ni zawadi tu tumepewa, sio kitu ambacho nimepewa kwa sababu na mapenzi na yule jamaa. Amesema tu ni zawadi kwa ajili ya mimi nataka kuolewa siku zinazokuja. Jamaa akasema sawa, inabidi tu hizo zawadi zirudi kama kweli unahitaji kuwa na mimi, yani sihitaji zawadi zake. Basi hii ikawa tena ni mtihani kwa Juliet. Akawa amewafuata rafiki zake na amemwambia kwamba Alex ametaka nirudishe vitu kwa chief, yani vile vitu ambavyo nimepatiwa kama zawadi, yani gari pamoja na 20 million naira. Rafiki zake wakamwambia bwana, hii inawezekana vipi? Ile ni zawadi tu umepatiwa, kwa hiyo kitu cha kufanya wewe usirudishe hizo zawadi. Kama vipi, weka pesa kwenye akaunti yako, lakini pia fanya namna tu ambayo unaweza ukafanya, ila hizo vitu usizirudishe kwa sababu vitakusaidia mbele mwisho wa siku kwenye ndoa yako. Basi demo unaambiwa akaenda kwa Alex na akamdanganya akasema kwamba nimerudisha vile vitu kwa chief. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi inabidi tu focus nacho ni mimi na wewe na ndoa yetu. So demo akaona kama vile amesolve hii case kwa design hiyo hapo, yani ameclear ile kitu ambayo ilikuwa inamsumbua sana kichwani. Basi unaambiwa siku ya leo ilikuwa ni maandalizi ya harusi yameanza sasa. Demo anajiandaa pale, na mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wahusika kwenye ile ya harusi ni rafiki wa Alex ambaye ndio alikuwa msimamizi wa kiume. So hapa unaambiwa Alex ashiki simu usiku mzima. Demo anampigia simu na siku ya kesho yake ilikuwa ni ndoa sasa. Jamaa yetu ashiki simu, akawa amemfuata yule msimamizi wa kiume ambaye ni rafiki wa Alex, akawa amemfuata anasema mbona Alex ashiki simu? Jamaa akamwambia kwamba Alex ashiki simu, inabidi tu ni kudirect sehemu ambayo anapatikana. So akampa address ya nyumba ambayo Alex anapatikana. Demo akaenda mpaka kwenye ile nyumba ambayo Alex yupo anaishi. So ni nyumba fulani kali sana ya kishua, yani demu mwenyewe akawa anajiuliza Alex anafanya nini kwenye hii nyumba. Anakutana na walinzi pale nje, kuna magari ya kifahari kibao, naambiwa marenji, majeep, yani magari fulani hivi ya pesa ndefu. So demu akawa amefika pale anawaambia walinzi kwamba anahitaji kumuona Alex. Walinzi wakasema unataka kumuona Alex, wewe ni nani? Demu akasema mimi ni mke wake mtarajiwa, nataka nimuone Alex. Angalia hizi picha, ni mimi tu, tunafahamiana. Akawa ameonyesha picha zake pamoja na Alex. So walinzi wakawa wanasema kwamba unataka kumuona bosi wetu. Demu akawa anashangaa, bosi wenu? Bosi wenu vipi? Yani Alex ndo mmiliki wa hii nyumba. Majamaa akasema ufahamu Alex ni bosi wetu. Kweli Alex akawa ametokea kwenye balcony pale juu, akawa anawaambia kwamba mruhusuni aingie, msijali. Unaona demu akawa ameingia pale. So Demu akamuuliza Alex kwamba unafanya nini hapa? Hapa ni wapi? Jamaa akasema hii ni nyumba yangu na kama unavyoona haya ni mazingira yangu. So demu akasema kwamba mbona ushiki simu zangu na unafahamu kabisa kama kesho ni ndoa yetu. Alex akasema kwamba unajua kwa nini sijafanya hivyo? Kwa sababu kuna kitu ambacho wewe umevuruga kwenye maisha yetu. Yaani kuna ahadi ambayo tumeiweka alafu wewe hujaitekeleza. Kwa sababu gani? Sasa story ipo hivi, ni kwamba kumbe yule chief ni uncle wa Alex, yani ni damu moja. Sasa kitu ambacho Alex alikuwa amekutana nacho ni kwamba alidate mwanamke ambaye huyu chief alikuwa anatoka naye, yani yule Juliet. So huyo anko wake, kwa sababu yeye ni umri umeenda alafu ana familia tayari, alikuwa anatoka na yule demu kama mchepuko tu. So akamwambia anko wake kwamba huyu ni demu ambaye anaonekana anapenda sana pesa. Kwa hiyo kama unataka kuwin kuwa naye kwenye maisha inabidi tumpe mtego, alafu akifaulu basi mimi nakuruhusu uwe naye kwa sababu mimi nishatoka naye na naona kabisa moyo wake unataka pesa zaidi. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mtego, yani kumpatia lile gari ambalo chief alimpatia yule demu, alimpatia na 20 million naira, ilikuwa ni mtego kwamba anaweza akasema kwa Alex, na alisema ndio. Alex akasema arudishe. Je, kweli anaweza karudisha? Kumbe zile pesa na gari demu hakuweza kurudisha, lakini alimwambia Alex kwamba amerudisha. So inaonekana kabisa sio mwaminifu na sio mkweli. So Alex anamwambia yote haya demu kwamba nilikwambia urudishe zile pesa na gari lakini hukurudisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho imenionyesha kabisa kwamba wewe hauwezi kuwa mke bora kwangu. Kwa hiyo inabidi tu tusifanye mambo mengine, yani mambo mengine yasiendelee. Yani ndoa mama umekosa. So dem tunamuona hapa anashangaa, amerudi nyumbani analia sana baada ya kupoteza kila kitu. Dem anajaribu kufikiria, anaangalia picha za Alex, marafiki zake wanajaribu kumsaidia lakini msaada unakuwa hakuna. Anatamani sana kwenda kukutana na Alex lakini inakuwa ni ngumu. Anaenda kwa chief siku ya leo, anamuita chief hapo, anaenda kutaka kumuomba msamaha chief aweze kutengeneza mambo mazuri kwa Alex, lakini inashindikana pia. So siku ya leo demu anapata bahati pia ya kwenda kwa Alex kuonana naye na anamuomba, anamwambia kwamba anahitaji kuwa na wewe kwenye maisha yangu, na kama nilivyosema gari sasa hivi na zile pesa nazirudisha official kwa chief. Lakini inaonekana kabisa Alex alishaona kwamba huyu mwanamke ambaye ana msimamo, kwa hiyo ikabidi tu aendelee kushikilia ule msimamo wake wa kwanza kwamba hawezi kufunga ndoa na yeye, kwa sababu angerudisha zile pesa na lile gari kwa mara ya kwanza baada tu kuambiwa, Alex angeamini kwamba kweli dem amebadilika na tabia yake sasa hivi ni nzuri. So ikaonekana kabisa Juliet amekosa kwote, kwa chief amekosa pia kwa Alex ambaye alihitaji kumuoa. So movie yetu ikawa inaishia hapo. Natamani pia uweze kuitazama, uweze kuona matukio ambayo yanaendelea kwenye hii movie, mengi ambayo mimi sijagusia hapa ndani. Mimi ni Swahili CK, niambie umejifunza nini kupitia hii movie yetu ya leo, lakini nikukumbushe tu kwamba sehemu pekee ambayo unaweza ukachukua mikwanja kila dakika ni moja tu, Helabet. Hakikisha umeingia kwenye website ya www.helabet.co.tz, alafu hakikisha kama unajisajili kwa mara ya kwanza tumia promo code yetu ya MovieBet, kwa sababu utapata mpaka 20% ya pesa ambayo unaingia kubetia nayo. Ukishinda 20% ya pesa yako inarudishwa. Usisahau pia kusubscribe channel yetu mpya hii hapa kwa ajili ya kupata vigongo vikali kila siku. Mimi ni Lil CK, natumia Lil CK Instagram, TikTok, kila sehemu unanipata hivyo. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.